Swala unaloliuliza linahusiana hasa na mambo ya maadili.
Hili Lakini akasema sana.
Kimsingi maadili ya uandishi wa habari hayataki watu wakisie mambo, kwa sababu kwenye kukisia mambo kunaweza kupelekea uzushi, kunaweza kupelekea uongo, mambo ambayo katika taaluma ya habari hayapaswi na ni kinyume na maadili.
Wala si wewe, wala si wewe.
Sawa, watu wanaweza kuwa na hamu sana ya jambo kwa sababu ni muhimu. Watu walikuwa na hamu ya kujua, kwa mfano, mheshimiwa anakwenda kuzungumza kitu gani na wajumbe wa baraza la wawakilishi, lakini hawakupaswa kuzua mambo ambayo hayakuwa na uhakika. Walitakiwa wasubiri, kisha baadaye wangeweza kupewa taarifa iliyokuwa ya uhakika. Kwa hiyo sisi kama wadau wa habari tunahisi haikuwa sahihi taarifa zile ambazo kuwa zimeenea katika mitandao ambazo kwa kweli zinahatarisha hasa ule uhai wa fani ya uandishi wa habari kwanza. Ingawa hatusemi kwamba waliosambaza taarifa kwamba lazima ya waandishi wa habari, lakini hata wananchi wa kawaida nao wanapaswa kufahamu misingi ya ukweli namna inavyotakiwa na maadili ya kuweza kutumia mitandao. Ndio maana kunaanzishwa wakati mwingine sheria za mitandao hizi, pengine watu wanaweza kuona kwamba zinabana, lakini kwa namna fulani zinaweza kusaidia kudhibiti mambo kama haya ambayo baadaye yanaweza kuleta fitna na mchafuko katika nchi. Kwa kweli tunahitajika kuwa watu wa maadili, tunahitajika kuchunga misingi ya ukweli na haki katika fani za uandishi ama utoaji wa mawazo uliokuwa huru.
Mwalimu kwa.